Wanahabari na wasimamizi wa vyombo vya habari wenye nia ya kuwania nyadhifa za kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao wametakiwa kujiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi ujao. Afisa mkuu wa baraza la wanahabari nchini MCK David Omwoyo amesema baraza hilo linatafuta mwelekeo zaidi kuhusu iwapo wanahabari wanaweza kuendelea na shughuli zao huku wakifanya kampeni. Omwoyo alikuwa akizungumza baada ya kuzindua kamati maalum itakayoangazia mwelekeo wa wanahabari na jinsi ya kutoa taarifa zinazohusu uchaguzi. Kamati hiyo wanachama 21 inaongozwa na mwanahabari mkongwe Joe Odindo na inahusisha wanahabari na wahariri kutoka vitengo tofauti humu nchini. Kamati hiyo imepewa muda wa wiki 3 kuangalia mikakati iliyoko sasa na hatimaye kuimarisha yaliyomo, mbali na kutoa mwelekeo kuhusu jinsi ya kutoa taarifa zinazohusu uchaguzi mkuu ujao.
Can make or break a country, and elections can make or break media. And you all know this. They actually make or break journalists. And I'm so glad that the Council is taking very seriously its leadership role in ensuring that the relationship between media, the government, and the electorate is managed as it should in times, such fraught times as we are headed for.
We have seen complaints, including certain people not being allowed to go to radio shows because they think that host wants to participate. We have received complaints about people who think that the attacks from certain hosts in the media houses are too personal, sometimes including being denied the right of reply. It's very likely that for us to do justice to the people of Kenya and all contestants, we request that by February you decide on whether you want to be a media employee or an aspiring politician.